Bongo Trendy TV.
Mimi naitwa I am Kasamalu, niko na Maimartha Wajembe. Madam, mambo vipi?
Jamani, haya
Safi.
Uko poa?
nimetunukiwa mimi mwenyewe jamani.
Naona una vibe leo eh?
Na vibe hatari.
Mama, mama,
Mambo ya Tabata hoteli.
Una baya.
wewe
Alhamdulillah, nawapenda wote, sina neno.
Sasa hivi ukiangalia mji kama umekula ndimu hivi. Madam Wema Sepetu anasema kwamba yeye ndo wa kwanza kupata followers milioni 10, watakaomfuatia nyuma kama ifumbo hivi kwenda kwa Hamisa Mobetto.
unanidai. Zamu yako sasa kula keki.
Ndiyo kweli, wala sio uongo, kwa sababu wakati Hamisa anaingia milioni 9
Nani mwingine tumalizie malizie? Nani? Majina ya kizungu tume.
mambo mengi yalisemwa.
Haya, dada Emi, karibu.
Kwa hiyo kwa sasa anaposonga mbele Wema, mwache naye aseme mambo mengi.
Karibu tule keki. Dada Emi.
Hii ndio tasnia ya burudani, kila mtu ana haki yake.
Wow.
Japo Wema na roho nzuri, Hamisa na roho nzuri, wote ni watu wazuri.
Unafikiri kwa nini Wema ameamua kuposti vile?
Unamjua Emi?
Anamhofia Hamisa Mobetto?
Hamhofii, ila baraka inapokupitia asi haba kusema lolote, ni ishara ya kumshukuru Mungu ya.
Mlishe dada Emi. Mlishe dada Emi kwa heshima na taadhima. Kwa kumuona haraka haraka Emi, huyu nitampa Mbosso huyu.
Kwa hiyo hapana shaka ya.
We Emi we.
Watu wamesema mengi sana juu ya Hamisa Mobetto, lakini tunamwona huyo Hamisa Mobetto hajali maneno ya watu, anazidi kukua.
Mkono wa mambo anaitwa Grey. Asante na
Unamwona wapi Hamisa Mobetto katika hii levels ya warembo?
DJ, naomba nipige ngoma moja kali sana.
She's next superstar, ila asitengeneze uadui na watu ya.
Naenda kumpandisha mtu mkali sana. Jina lake lenyewe linafaa kutajwa katika umma. Jina lake lenyewe lina nahali zake. Wesu we.
Alipo au anapoelekea Hamisa wengi wamepapitia, ila kikubwa ili uendelee kushine miaka nenda rudi, usitengeneze uadui na watu, wapende watu, samehe watu.
Su, karibu. Yuko hapa hapa kumbe. Su. Ndio huyo Su. Ndio huyo. Su nifate. Naomba nifate. Angalia familia ilivyokuwa na watu. Mtume roho yangu.
Hivyo unajua being entertainer
Mama. Geuka kidogo. Geuka kidogo.
sio kukaa na vinyongo yeah.
Ndio. Mama ana michirizi huyu, ana chunusi huyu, kifua chake wastani.
Hamisa Mobetto iko single sasa hivi.
Mama. Kuzaa. Haya.
Haiko single, ana boyfriend wake, si ndo yule mbaba, si ndo alimpa range au hujui?
Wewe DJ. Twende Su. Mlise keki.
Mambo yake ni super Hamisa.
Mambo yake super Hamisa, kama wewe yako alivyo super, kama yangu yalivyo super na yake super.
Ziada umemsahau.
Unaona kapo ya Kajala na Harmonize imekuwa ni kapo ambayo ina mafanikio sana. Kajala amepunguza washikaji.
Ukiwa kwenye mahusiano unatarajia kuolewa, lazima upunguze marafiki. Mimi mwenyewe kabla sijaolewa na baada ya kuolewa nimepunguza marafiki wengi. Hiyo ndio sheria ya ndoa. Na kwa story nilizosikia ni kwamba Kajala anaelekea kuolewa na Harmonize. Kwa hiyo it's okay.
Ndoa ipo kati ya Harmonize na Kajala.
Mungu akiwafanyia wepesi wanaweza kuoana. Vigezo wanavyo, nia wanayo, malengo wanayo. Wanaweza kuoana.
Kwenye kutimiza miaka 4 ya Konde Gang, kuna wasanii huenda akatoka msimu huu.
Nasikia na mimi.
Unavyosikia nani na nani anaweza akatoka?
Sidhani kama Anjella na Ibra wanaweza wakatoka kutokana na Konde alikowatoa. Sidhani, lakini ikitokea wametoka,
Kwani hao ndio wasanii ambao wanahusishwa kutoka pale?
maana tuliambiwa hao wanatolewa, anakuja Sarafina na kadhalika.
Sarafina anaenda Konde Gang, Sarafina.
Ndio
Kwa hiyo Ibra anatoka Ibra. Ibra anatoka Ibra.
Tuliambiwa, lakini sidhani kama wanatoka. Mungu afanyie wepesi kwa sababu being in the big label like Harmonize's label, unatakiwa uwe mvumilivu, uwe mtulivu na kadhalika. Kwa hiyo watulie, watulie, kila kitu kitakuwa sawa, watulie. It's about time. Na unaambiwa yule ambaye anaweza kuwa mstamilivu ndio Time, watulie. Hata Harmonize mwenyewe wakati uko WCB alivumilia, alitulia. Kwa hiyo why not them? Watulie.
Sawa. Unamwona Hechi Baba anamwataki sana Rukamba. Hechi Baba, kwa unavyomwona Hechi Baba anastahili kumwataki Rukamba.
No comment. But Lukamba is the best. No comment, lakini Lukamba is the best.
Mara nyingi tumeona sasa hivi wasanii kama wamepoa, hakuna content kama zamani. Unafikiri shida gani ambayo inafanya sasa hivi wasanii hata ngoma zao zisiende?
Wasanii hawajapoa. Labda hujawapitia pitia maeneo yao. Wasanii hawajapoa. Mambo yote yanaendelea vile vile. Issue ni kwamba Diamond aingie studio atoe wimbo atupe heshima wa Tanzania basi. Kwa sababu naona Harmonize ameingia studio kizaazaa, nani ameingia studio hatuelewi. Diamond ingia studio, wananchi tuelewe.
Penzi la Meja Kunta na Tunda limefikia mbali mpaka tattoo. Unawapa muda gani?
I wish them all the best, kwa sababu penzi ni kama jani, huota na kuchanua popote pale. La Tunda limeota kwa Meja Kunta, la Whozu limeota kwa Wema Sepetu. So as a big sister, I wish them all the best.
Inawezekana Tunda kwa Meja Kunta inawezekana katulia sana kuliko kwa Whozu.
Wala hasa Tunda kwa Meja Kunta si kama kumsukuma mlevi, yaani kama mayele, yaani hivi da. Kwa sababu Tunda alikopita amepita kwingi, pa hatari, pakubwa, pa stress. Kwa hiyo kwa Meja Kunta ni kama vile kumsukuma mlevi, kwa hiyo hawezi kufeli, hawezi kuhesitate na kadhalika. Kazi ipo kwa Whozu,
Naumia.
atamuweza Wema, Wema ambaye Diamond mpaka sasa hivi anampenda Wema.
Maimartha, kwa kumalizia, kwa wapenzi wa ICU unawaahidi nini tena kwa wale watu ambao wanaipenda ICU?
Kuhusu ICU, wanatakiwa wajue kwamba ICU ndio maisha yao, ICU ndio kila kitu kwao. Wasisahau kutazama DSTV. Na kwetu sisi ICU hatuboi, hatupoi. Kama unavyoniona hapa nilipo wenyewe, kushoto kwangu Juma Lokole, kushoto kwangu producer Eshe. Kwa hiyo hatuboi, hatupoi. Sisi ni watu wa kazi. Bandika, bandua, bandika, bandua mpaka kieleweke, kama walivyo Bongo Trendy wote. Yaani bandika bandua ndo ICU. Tunawapenda sana. Karibuni kesho ofisini kwangu basi. Mi ndio yule muuza mawigi.
Shukran sana.